Chomoza, a hub of hope.
Namshukuru Mungu kwamba jioni ya leo tumekutana hapa. John Lissu alikuja ofisini kwangu akanieleza juu ya concert hii. Alipokuja alisema anakusudia kuifanya Sinza. Nikamwambia nadhani concert hii ni kubwa kuliko Sinza, twende Diamond Jubilee. Akaniambia nguvu ndogo, Mheshimiwa Waziri. Nikamwambia tukusanye nguvu na itatosha. Na washukuruni sana kwa kuja usiku wa leo. Kwa hiyo nampongeza John na timu yake kwa maandalizi mazuri. Lakini leo asubuhi nilikuwa nasoma kwenye mtandao mahali, nikasoma hadithi ya mzee mmoja alikuwa na miaka 78, akaugua, akapoteza fahamu, akalazwa hospitali kwa siku 30. Katika siku alizokuwa amelazwa alikuwa anawekewa oksijeni kwa sababu alikuwa hawezi kupumua. Alipoamka akaletewa bili ya oksijeni alikuwa anawekewa. Alipoisoma ilikuwa inasoma dola kama 500,000 hivi. Akaanza kulia. Daktari akamwambia usilie, bima itakulipia. Akaendelea kulia. Daktari anamwambia unalilia nini? Mzee anaendelea kulia. Baadaye mzee akatulia, akamwambia daktari, silii kwa sababu ya bili, hii bili naweza kulipa, lakini ninamfikiria Mungu. Kama kwa siku 30 oksijeni mlioniwekea dola 500,000, miaka 78 nitamlipa nini huyu Mungu? Jioni ya leo tumekuja kumshukuru Mungu ambaye ametupa oksijeni bure, maisha bure, Tanzania njema, tuje tumshukuru. Na mimi mtoto wa kanisani najua ukimsifu anakuja. Si anasema anakaa katika sifa? Tukimsifu kwa ukweli atakuja, si ndio? Akija anasema hivi, niseme nisiseme, walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuniita, nitaiponya nchi yangu. Jioni ya leo nimekuja hapa kwa niaba ya serikali. Nataka sie tulioitwa tumsifu kwa moyo ashuke, alafu tumnyenyekee aiponye nchi yetu. Ukiona mambo hayaendi vizuri, yameanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa damu na nyama yanatokea baada ya kuanzia kule, si ndio? Sasa wale ambao jioni ya leo tunataka wale ambao vita yao sio ya damu na nyama, sisi tuondoke kwenye kulalamika, twendeni rohoni tukapigane, matokeo yatokee kwenye damu na nyama. Wangapi wako tayari kwenda rohoni mambo yaende sawa sawa? Huyu ndiye ambaye jioni ya leo tumekuja kumsifu. Na mimi nisingetaka kusema maneno mengi kwa sababu yupo na anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili na hakuna jambo asiloliweza, si ndio? Sasa yale yote yanayotukera kwenye damu na nyama, jioni ya leo tushughulike nayo kwenye ulimwengu wa roho. Tuinue nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, tunayo moja. Kama kuna jambo haliko sawa, kazi yetu ni kunyoosha. Lakini ninalo ombi la mwisho jioni ya leo. Nchi yetu Mungu ametubariki, na mimi najisikia fahari kuwa Mtanzania. Nilikuwa naongea na mgeni wetu leo, nikamwambia unaionaje nchi yetu? Akasema nadhani ni nchi yenye baraka nyingi. Nikamwambia utaona jinsi tulivyo na furaha, na nilimkaribisha kwa niaba yenu na tutampandisha hapa. Ombi langu kwenu, kuongoza nchi sio kazi rahisi.
Tumepata rais wetu Mama Samia. Alichukua nchi katika wakati mgumu kidogo, lakini anakwenda vizuri. Ndio maana nchi imetulia, dunia inatuelewa, Watanzania wanaanza kuelewa. Sisi tulioitwa tumshike kwa mikono yetu, tumuinue mbele ya Mungu. Yale yanayokwama kwama nayo yanyoke, yeye na wasaidizi wake waipeleke nchi yetu kwenye madhabahu ya Mungu, na Mungu afanye muujiza kwa Tanzania. Hili ndilo ombi langu kwenu jioni ya leo. Wangapi wananiunga mkono? Najua wako maaskofu, wako wachungaji, mtaomba kwa ajili ya hiyo. Lakini wakati ukiimba na kumsifu Mungu, basi tuiweke nchi yetu mbele za Mungu, tumweke rais na wote wanaomsaidia mbele za Mwenyezi Mungu. Amani na utulivu viendelee kutawala hapa kwetu. Sawa jamani, eh? Hebu kila mmoja asimame dakika moja tuimbe kidogo. Wakati wa furaha ni sasa, na mahali pa furaha ni hapa. Ndugu yangu furahi nami. Sijui jamaa wanaweza kutusaidia hawa. Hawawezi, tuimbe wenyewe. Wakati wa furaha ni sasa, na mahali pa furaha ni hapa. Ndugu yangu furahi nami pia nafurahi utukufu. Imba wakati we na mahali, ndugu yangu utukufu apewe. Makofi kwa Bwana Yesu. Asanteni sana, nawatakia jioni njema. Kwa pamoja tumshukuru Mungu na kumsifu jioni ya leo. Mungu awabariki sana.
Chomoza, a hub of hope.